Lakini Kisoda.
Msiogope jamani, ni mimi Kisoda wenu na kiongozi wangu mkubwa.
Mwambie aondoke bana. Kisoda, unanitisha sana kwa sasa, unaniogopesha.
Lakini mke wangu, wewe si ndio huwa muogope Kisoda? Sasa geuka muangalie.
Kisoda mimi simuogopi, lakini huyu mwingine mimi simjui.
Naitwa Mzee Kitogwa. Najua nyinyi hamnijui, ila mimi nawajua vizuri sana. Yaani nawajua kinaga ubaga. Baba Karobo, najua kuanzia ndoa yako wewe na Sonia na kila kitu, mpaka kuanzia ulemavu wako na uzima wako.
Sijawahi kukuona kabla, nawezaje kukuamini? Na vipi kama huyu sio Kisoda ninayemjua? Tafadhali naombeni muondoke, nendeni.
Mdoli, sikuwahi kufanya kazi live kama ninavyofanya kwako. Mimi nimekuwa mtu wa kutuma na kutoa oda kwenye kila jambo. Nimelazimika kuja kuonana na wewe uso kwa uso, ni kuhusiana na ujauzito wako na kila kitu kinachohitajika kufanyika. Kwanza kabisa, naomba utambue kwamba Kisoda yupo sahihi kwa kila kitu. Maneno aliyezungumza Kisoda hajatunga wala kufoji, ni ukweli mtupu.
Nataka kujua ni kwa nini watu hao wanahusishwa kwenye usalama wangu.
Kwa sasa hatuna majibu ya maswali yako, lakini unatakiwa kujua kwamba tupo kwa ajili ya kukusaidia na sio kukuingiza katika matatizo. Tunakupenda sana na kukuwazia mema. Tafadhali mruhusu Baba Karobo afanye jukumu lake.
Lakini
Usilie mke wangu. Wanafanya hivi kwa ajili ya faida yetu sisi, mke wangu, naomba uelewe. Unajua ni lazima tuwe salama na hatuwezi kuwa salama bila hiyo dawa. So, don't cry please.
Mimi nimekubali na ninaruhusu, lakini nilikuwa naomba usalama wa ndoa yangu jamani.
Oh, na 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 na. Oh, lo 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 no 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 no. Sikujua Kuwa kila kesho ya mwanadamu anayo Mungu. Leo najutia. Na pia Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, leo umepona tena. Nimempoteza mume mwenye uwezo kusimama kama baba na mwenye kabala kiume la mapenzi yake siyo haba. Kwa tamaa za mapenzi nikamsaliti, nikamuona boya nikamchiti, nilimuona fala, nilimnyima aliponiomba kinyangala. Japo bahati haiji mara mbili, ukweli ninampenda hujifichi, na kama nikimpata nitampenda kiukweli, sitomwacha. Maana najuta.
Wewe Sonia,
Oh, umenishtua mwenzio. Alafu kwani umeniita kwa sauti ya juu hivyo?
makubwa ya mzee Jongo. Mbona mimi sijaongea kwa sauti ya juu shoga yangu? Tatizo lako una mawazo sana. Ndio maana the way unazunguka hapo na light ingekuwa ni safari, basi wakati huu upo Kibaigwa.
Shoga yangu. Kwa hiyo hapo ndo unaondoka. Na kurudi lini?
Ila sijui nitarudi lini. Niache mwenzio nikapetipeti ndoa yangu angalau hata wiki moja, alafu nitarudi huko.
Ngoja kwanza. Unataka kuolewa?
Sonia, kwa hiyo ulitegemea labda nitazeeka nikiwa single?
Wala sio kwa ubaya. Hata hivyo nimeuliza tu, maana furaha yako ndo furaha yangu shoga yangu.
Huna lolote, unafiki tu. Unatakaga niwe kwenye maisha yako, nikusaidie huku na huku, alafu mambo yangu yabebelee kama mambo yako yalosimama. Na una bahati sana, sina mtu wa karibu kama wewe. Na laiti angekuwepo, ningekumwaga mapema nayo mambo yako yaliyokubumia.
Haya, wacha nikachukue mtandio ndani nijitande nikusindikize.
Usijali dia. Nimesha request boda. Kwa hiyo muda wote tu anafika hapa.
Kwa hiyo unaniachaje sasa shoga yangu? Si unajua tena mwenyewe maisha yangu.
Na kuachaje? Kivipi tena?
Unajua na hali mbaya sana mwenzio. Ungenisaidia hata 5,000 tu, kanisogeze siku nzima ya leo. Si unajua maisha yangu mabovu hapa ndani. Nitakufa na njaa mwenzio.
Sonia shoga yangu, nimechoka, nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Hayo masuala kunifanya mimi kama mume wako kutwa unaniomba pesa. Ndio maana Sonia nikakwambia tafuta kazi.